Dozen Selection.
Dr. Almas, karibu sana kwenye Empire.
Hamna no.
Naomba usogee kidogo kwenye microphone hapo.
Yeah.
Na nataka kusikia kutoka kwako kwa jinsi ambavyo mimi ninavyofahamu filamu ni sio rahisi. Yaani sio rahisi kama jinsi watu ambavyo wanafikiria.
Yeah.
Unafikiri Lukamba ataweza kututengenezea filamu zile ambazo sasa hivi zinashindana na masoko ya kimataifa?
Trust me. Kwanza kabla sijajibu swali lako nishukuru sana kuwa katika Empire kwa sababu sio jambo dogo.
Yeah. Yeah. Ndio, karibu sana.
Nimshukuru sana pia Lukamba pamoja na meneja Amibalo kunihusisha katika hili tukio. Ni tukio kubwa.
Ndio.
Na hapa nilipo sasa hivi naamini kabisa natengeneza historia yangu binafsi.
Kweli, kweli.
Yeah, back to your question. Lukamba ni mtu mwenye vision kubwa. Umri wake ni mdogo lakini ni mtu mwenye vision kubwa. Lakini kwa nini nimeungana naye? Kwa sababu vision zetu zinafanana.
Yeah. Yeah.
Mimi ni miongoni mwa wazee wachache sana katika ukanda wa Afrika Mashariki ambaye nina ndoto kama na mtu mwenye miaka 18.
Very true.
You know what I mean?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo nina ndoto kubwa ambayo tukikutanisha nguvu zetu na Lukamba tunaona kabisa na tunalenga kwenda kwenye international platform. Unajua tumefeli hapa katikati.
Kweli.
Hatujaenda huko. Kwa hiyo tunakwenda huko kwa sababu tunaamini katika ukubwa tuliokuwa nao, lakini tunaamini katika uweledi katika game, lakini experience na exposure ambayo anayo. Unajua Lukamba ameshatembea duniani sana.
Ndio.
Kwa hiyo ana vitu ameviona kule, anataka kuja kuviinvest hapa nyumbani. Na mimi nikasema okay, tunaweza tukafanya pamoja, tukafanya maajabu, tukatengeneza uchumi mzuri kimpango wetu, lakini tukaipeleka game nje ya mipaka ya Tanzania.
Yes. Yeah. Yeah.
Yes.
Hongera sana. So tutarajie filamu kutoka kwenye kampuni yenu siku sio nyingi. Au itachukua muda kidogo?
Niseme ndio, lakini maelezo kamili yatatolewa na meneja kwa sababu nisizungumzie hilo.
Yeah.
Lakini najua tuko hapo kwa ajili ya filamu, kwa ajili ya series, short films, documentary and everything. Kwa hiyo tegemea mambo makubwa kutoka kwetu.
Yeah, so far unaitazama vipi industry ya filamu?
Industry inakuwa sana. Kwa nini nasema inakuwa? Unajua sasa hivi tumehamia katika series na series inaruka katika TV station kubwa mbili, Azam pamoja na DSTV.
True.
Kwa maana ya kwamba sasa tuko Afrika nzima.
Kweli.
Before tulikuwa kwenye ukanda wa East and Central Africa, kwa maana Zambia, Congo, Malawi, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda na South Sudan, kitu kama hicho.
Yes. Yeah.
Tulikuwa na population ya watu kama milioni 150.
Yeah.
Lakini right now tumevuka, tuko katika ukanda mzima wa bara la Afrika. Lakini sasa sisi kama kampuni sasa pamoja na CEO wetu Lukamba tunataka kwenda kuvuka mipaka ya bara la Afrika kwa maana ya kumeet soko la dunia kupitia Netflix na platform zingine.
Yeah.
Yes. Na kushiriki pia katika international festivals mbalimbali, tutakuwa tunapeleka project zetu ili tuweze kufika mbali.
Yeah. Yeah.
Yes.
Hongereni sana. Malengo mnayo. Filamu zitaanza kutoka lini, meneja?
Filamu hivi soon tu tutaanza kuzitoa kwa sababu kila kitu tumeshakipanga. Yaani before haijafunguliwa ile kampuni ya Magix ilikuwa kuna mikakati mingi ambayo tayari tumeshaiweka. Kwa hiyo soon tu inshallah tutaanza kufanya.
Yeah.